Hii ni Radio Simba.
Safi safi, wanasema kila mwamba ngoma huvuta kwake, na ndipo basi leo usiku pia tutajua mbivu na mbichi wakati ligi ya mabingwa barani Ulaya duru ya pili iking'oa nanga katika viwanja mbalimbali. Nazungumzia taji la masikio marefu, nasi hapa ndani ya Radio Simba, basi Simba Arena tutakuwa live, yani tutakuwa mubashara, ni kwa ajili ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja kwa hisani kubwa mtandao wa Playabet. Of course kujisajili unatuma neno Simba kwenye 29663. Moja kwa moja tutue katika uwanja Ramon Sanchez Pizjuan, mwenzangu VitalisNyongesa, ambapo leo patachimbika. Vijana wa Chelsea chini ya kocha Thomas Tuchel wanaonekana katika hali nyingine tofauti, lakini wanabanana na FC Porto ya Ureno. Unahisi kwamba Chelsea kazi yao iliisha katika mkondo wa kwanza ama bado?
Nadhani kwamba ni michuano yenye bado ina nafasi kubwa zaidi. Nimesema kwamba ukiangalia mechi kama vile ya timu ya Chelsea na timu ya FC Porto, hii ni mechi ambayo inapigwa katika uwanja usio wa timu yoyote. Licha kwamba inasemekana kwamba ni uwanja wa nyumbani wa timu ya Chelsea kwa leo, pia kumbuka ni kwamba ni uwanja ambao uliweza kuandaa mechi ya mkondo wa kwanza, na licha kwamba timu ya Chelsea iliweza kupata yale mabao mawili, si hayakupatikana kwa urahisi.
Kuna mechi nyingine Bayern Munich tumeona kwamba wanakosa baadhi ya wachezaji wake mahiri, Robert Lewandowski, Serge Gnabry yupo kwenye kikosi, Corentin Tolisso ni miongoni tu mwa wachezaji ambao wako kwenye kikosi cha kwanza, lakini hii ni ligi ya mabingwa na tena hao ndio mabingwa tetezi. Unahisi kwamba kazi yao kwisha ama bado wana uwezo kugeuza meza dhidi ya Paris Saint-Germain kule Parc des Princes?
Nadhani kwamba hawa wanahitajia kama mabao mawili, si kitu kubwa zaidi. Tumeona matokeo mengi yakibatilishwa, na nadhani kwamba ukiona timu ya Bayern Munich katika fomu ambayo ipo kwa sasa hivi katika michuano ya klabu bingwa barani Ulaya imecheza zaidi ya mechi 20 bila kupoteza. Mechi ya kwanza imepoteza katika mkondo wa kwanza katika michuano hii. Nadhani kwamba haitokuwa inajaribu tena kuweza kuharibu ile historia yake nzuri ambayo imekuwa nayo chini ya ukufunzi wake mkufunzi Hansi Flick. Kwa hivyo nadhani kwamba timu ya PSG hata kama itakuwa inapata ushindi itakuwa inapitia wakati mgumu zaidi katika uwanja wake wa nyumbani wa Parc des Princes.
Naam, kesho pia kuna mechi zingine ama kuna duru nyingine ya pili ya ligi ya mabingwa, wakati Liverpool sasa hivi watakuwa wanatumia tena uwanja wa Anfield, watakuwa kule Budapest kule katika Puskas Hungary kucheza mechi ya mkondo wa pili. Unahisi kwamba hii itakuwa disadvantage kwao wakati ambapo wanapiga na Real Madrid katika mechi ya mkondo wa pili? Manake mkondo wa kwanza walipoteza kule katika nyumbani kwa mwana Real Madrid.
Kabisa, nadhani kwamba wanapokea, yani wanapata ile disadvantage kubwa zaidi wana Liverpool, kwa sababu kumbuka kwamba mechi ya mkondo wa kwanza mmecheza katika uwanja ule mpinzani wako. Ikija mechi yenu ambayo mnataka mcheze katika uwanja wenu wa nyumbani, pia mweze kutumia ile advantage, unapata kwamba inahamishiwa kwingineko.
Advantage.
La pakubwa zaidi tutalaumu virusi vya corona. Lakini pia nadhani kwamba timu ya Liverpool katika mechi hii nafasi zake ni finyu zaidi.
Mfinyu, eh?
Licha ya kwamba iliweza kubadilisha matokeo wakati ule ikaweza kuchukua taji dhidi ya timu ya Barcelona kutoka tena kule Uhispania, lakini nadhani kwamba leo itakuwa ni kibarua kikubwa zaidi na utakuwa ni mlima zaidi wa kuweza kukwea kwa timu ya Liverpool. Na hata kama itapata ushindi, huenda ikapata ushindi, lakini kuweza kufuzu katika awamu ya nusu fainali itakuwa ni vigumu zaidi kwa timu ya Liverpool.
Alright, mimi nafahamu kwamba hamna mashabiki sasa hivi uwanjani, kwa hiyo sidhani kama kuna timu ambayo inaweza kuwa na advantage. Anyway, kuna mechi nyingine nzito pia kati ya Manchester City na Borussia Dortmund. Tumeona kwamba katika uwanja wa Etihad walisuasua sana City. Je, unahisi kwamba Borussia Dortmund Signal Iduna Park wanaweza fanya mambo wakashangaza kocha Pep Guardiola?
Nadhani kwamba niliongelea mechi ya mkondo wa kwanza nikasema kwamba haitokuwa ni mechi rahisi. Na kwa sasa hivi nadhani kwamba pia timu ya Manchester City ile iliweza kuchunwa mahali ikaambiwa kwamba michuano ya klabu bingwa barani Ulaya haina mwenyewe, si ligi kuu nchini Uingereza ambayo utakwenda pale pengine ule mfumo wako ukusaidia ama lile jina likusaidia.
Si vile vile
Nadhani kwamba ukiangalia mechi ya weekend ambayo walicheza dhidi ya timu ile ya Leeds United, ile mechi ilikuambia kwamba mkufunzi Pep Guardiola hatolala darasani.
ya Leeds,
Kwa sababu ukiangalia wengi wa wachezaji, mchezaji kama Ilkay Gundogan hatukumuona, mchezaji Kevin De Bruyne hatukumuona, Ruben Dias hatukumuona.
Kevin De Bruyne.
Ina maana kwamba ni mkufunzi ambaye alikuwa anajiandaa kwa yale makubwa ambayo yanakuja katika michuano ya klabu bingwa barani Ulaya. Na ukiona kwamba katika tangu kutoka timu ya Barcelona hajawahi toa taji la klabu bingwa barani Ulaya. Kwa hivyo ndio kitu ambacho zaidi mkufunzi wa timu ya Manchester City Pep Guardiola atakuwa anaangazia pakubwa zaidi.
Naam, naam.
Kwa hivyo nadhani kwamba timu ya Manchester City kwa sasa hivi ina nafasi kubwa ya kuweza kufuzu katika awamu ya nusu finali katika michuano ya hiyo kesho.
Tathmini yako timu nne ambazo zitakuwa zinafuzu moja kwa moja kwenye nusu finali?
Kwenye nusu finali nadhani kwamba tarajia timu ya Chelsea, tarajia timu ya PSG, tarajia timu ya Real Madrid, kisha timu ya Manchester City.
Alright, msikilizaji, kwa uhondo kamili usikose kusikiliza Simba Arena kwa matangazo ya moja kwa moja kwa hisani kubwa ya mtandao wa Playabet. Kujisajili tuma neno Simba kwenye 29663. Yaitwa Iga
Ufe.
Ufe.
Hii ni.